Nasema inuka, ngoja nijue vizuri. Ulikosa kuosha vyombo wewe? Shenzi wewe. He? Unajizimisha wewe? Hey, wewe unataka niko. Hey, yani wewe unajizimisha. Hey.
Mbona mtoto yupo chini?
Wifi, huyu mtoto anadharau. Katumwa mama yake aje aoshe vyombo hapa mlangoni. Hebu niambie ungekuwa kuweza? Nini?
Wewe.
Anajifanyisha huyu.
Wewe. Wewe mtoto. Wifi, umeua. Hey, wifi unafanya kaka wifi kaua.
Nini kinaendelea?
Subiri niongee. Mume wangu, ni huyu mdogo wako ndo kaua. Mdogo wako huyu ana roho mbaya. Mimi kila siku mume wangu nakwambia Tony, mdogo wako ana roho mbaya. Huyu mtoto wako kaja kuosha vyombo hapa. Sijui ndio kwa mtu nini na roho yake mbaya. Kampiga kibao kadondoka kafa hapo. Sasa mtajua nyinyi kesi na mahakamani.
Wewe.
Mimi simu mnitoe ya tumbo langu.
Wewe wifi, wewe mbona unakuwa wewe unampiga mtoto hapo jamani, wifi nimetoka.
Wewe nyamaza wewe. Wewe nyamaza. Mimi nakwambia mume wangu.
Kwa nini unampiga mtoto wa watu?
Kaka mimi sijampiga wifi.
Mume wangu mimi nilisema uko na roho mbaya. Anafanya yeye, afa na mimi nimepiga. Mume wangu mimi nakumpiga mtoto mimi. Mimi na kati na mtoto tumboni.
Kaka
Ah, sio kweli wewe.
Mimi tumpeleke hospitali.
Wewe wifi kuwa hata na aibu. Na uko mahakamani siji.
wifi una roho mbaya sana. Wifi mimba yako inakupeleka pabaya, mimi nakwambia hivi wifi.
Ah, pote la pote.
Wifi unaenda wapi sasa?
Niache. Nasema niache.
Wifi unaenda wapi sasa? Msubirie kwanza kaka arudi wifi, mbona hivyo jamani? Unaenda
Wifi, naomba uniache. Wifi, naomba uniache. Kama kweli ungekuwa unanitambua kwamba mimi ni wifi yako niliyobebea mtoto tumboni, eh? Mimba ya kakako, basi ulikuwa na uwezo wa kunitetea pale. Lakini kakako amekuja ukaanza kumwambia ukweli. Ndio, yule mtoto nimempiga kibao kweli, kadondoka pale. Wifi, unakuja kumwambia kakako ukweli? Eh? Hebu imagine yule mtoto mfano angekufa, mimi si ningeenda kufungwa? Manake upo tayari nikazalie jela. Wewe umpendi mtoto. Umeshindwa hata kunistiri tu kunifichia kwamba hii adhabu, hii kesi ubebe. Wifi umeshindwa. Ulikuwa tayari mimi nikafie jela, si ndio? Ubaki kako ili umletee mwanamke mwingine. Yaani umekwama. Kwa taifa yako jela siendi na mume wangu ninaye, japokuwa sasa hivi naondoka, sitaki.
Jirani, mimi naomba unisamehe sana kwa sababu sikutegemea kama hali itafikia hivi. Na situation ambayo nimemkuta nayo nyumbani, kila mtu ananirushia mpira. Mke wangu anamrushia mwenzake mpira, mwenzake naye anamrushia mpira. Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote zaidi ya kumleta hospitali.
Usijali jirani. Mimi nadhani mimi na wewe ni kama ndugu. Ukipata changamoto wewe ni sawa nimepata mimi, na nikipata mimi ni sawa umepata wewe. Na mimi nadhani aliyefanya hivyo hakufanya kwa makusudio. Nadhani ni bahati mbaya tu. Kwa hiyo sio swala la kusema eti mimi na wewe tupigane au jirani wetu ndio ufie hapo tusiongeleshane. Itakuwa sio vizuri na sio busara pia.
wifi unaenda wapi? Wifi unaenda wapi? Msubirie kaka arudi uongee naye. Sasa mimi nitakuja kumjibu nini kaka akisharudi hapa?
Wewe unanitafuta.
Wewe unaondoka.
Mwanangu. Mwanangu nang'ang'aniwa humu getini. Wanataka kunifanya nini? Wanataka kunifanya nini Patra? Kuna kitu mnataka kunifanya mimi eh? Sitaki kubaki na nyinyi tena. Kakako mpaka sasa hivi hajarudi, amelala huko hospitali, sijui ameenda kwa wanawake zake. Alafu itakuwa demu analala kakako namjua. Unataka wa mwanamke mwingine? Yaani hamnijui nyinyi, kwa taifa yenu naondoka. Sitaki niache.
Wifi, sasa unasema kaka ameondoka hajarudi. Wewe unaelewa sasa kaka alipoondoka hapa, amembeba mtoto wa watu alikuwa hapumui. Alafu leo unamlaumu kaka hajarudi. Wewe unajua labda mtoto uko hospitalini kimemkuta nini? Wifi yangu mbona unakuwa hivyo wifi yangu? Mimi nakupenda. Msubirie kwani kaka arudi, muongee muyamalize. Sasa unaondoka unaenda wapi? Ana kaka mwenyewe hajarudi. Mnaleta katika mazingira gani hapa nyumbani?
Hata simu asipokee. Kama ndio ameenda huko amepata emergency kwamba mtoto alikuwa alazwe. Kwa nini asipokee hata simu yangu? Wewe mimi na mashaka na huyo mtoto, itakuwa ni mtoto wa kaka yako huyo. Huyo mtoto itakuwa ni mtoto wa kaka yako, ila mnanificha. Nyinyi mna roho mbaya, na nawaambieni kwamba nikimzaa Zuchu au Diamond au Ommy Dimpoz, nyinyi mtajuta. Na ninakwambiaje mwanangu, namuombea asiwe na sura kama yako mbaya, mna roho mbaya, sura mbaya.
Yaani nyinyi mna tabia mbaya na ati wewe ni mchawi. Yaani nyinyi yaani una vichembe chembe vya roho mbaya. Wewe kama mnaloga na mmenikosa na nitazaa mtoto mzuri kama Zuchu, kama Diamond, kama Umi, nitawanyoosha mtaa mzima.
Wifi, naomba nisamehe.
Nitakuwa kama Mama Dangote.
Naomba nisamehe wifi yangu.
Eh?
Naomba
Kama Mama Diamond. Ukoo wenu nyinyi nitawajutisha sana.
wifi, naomba nisamehe.
Sitaki.
Wifi, naomba nisamehe, naomba urudi wifi, naomba usamehe urudi wifi jamani.
Sitaki hivi. Niache. Unataka na nguo zangu nikuachie?
Wifi nakuomba.
Sema kama unataka na nguo zangu nikuachie, sema.
Wifi, mimi nitakuja kumjibu nini kaka akirudi hapa nyumbani wewe haupo wifi, nakuomba.
Chukua, chukua, chukua na nguo, chukua wifi. Unataka na nguo nikuachie, chukua.
Wifi nakuomba urudi, wifi naomba urudi wifi yangu.
Usinizuilie ukanichulia. Usinichulie nikazaa mtoto wangu na sura ngumu kama yako.
Wifi naomba urudi wifi yangu.
Niache.
Sawa jirani, na nadhani naomba uniombee radhi sana kwa shemeji, kwa sababu si unajua mambo ya wanawake. Naomba uniombee radhi sana, na nitaenda kukaa na hao ndugu zangu, huyu ndugu yangu na mke wangu, tena nitazungumza nao vizuri ili mambo yaishe kabisa, asije akaniwekea kinyongo, si unajua tena.
Kweli.
Hata pia mwanangu, naomba unisamehe, maana huyu ni kama mwanangu. Naomba unisamehe sana. Sawa.
Sesela, najua una shida yoyote. Sawa eh? Kama nilivyokufundisha mwanangu. Hutakiwi kuwa na kinyongo ndani ya moyo wako. Sawa? Mtu anapokukosea, unatakiwa unahifadhi moyoni, unasamehe na unatoa kinyongo chote ndani ya moyo, si ndio? Kwa hiyo usijali jirani, kashakusamehe.
Basi jirani, nadhani ningeweza kulipa bili lakini sikutoka hata na pesa kutokana na situation ambayo nimeikuta. Nilifika tu vile ikabidi nimbebe tu kumleta hospitali.
Jirani, bili nishalipa mapema sana. Huyu ni mwanangu na jukumu la kumlea huyu mtoto ni mimi babake. Kwa hiyo bili nishalipa mapema kabisa. Kwa hiyo kwenye hilo hata usiwekee mpango. Wewe usijali.
Sawa jirani, shukrani.
Sawa ndugu yangu.
Basi tukaongozana.
Basi kumbe wewe mwenyewe unaelekea nyumbani. Basi sawa.
Jirani, mimi labda niwashukuru sana na niwaombe radhi pia kwa kitu ambacho kimetokea. Lakini pia naomba ndugu usife, tuendelee kushirikiana katika kila jambo.
Jirani, wote usio na shaka. Kama ndivyo nakwambia tu.
Sawa.
Sawa. Jirani last man.
Safi.
Shikada Patra.
Bye.
Mambo?
Poa, salama.
Vipi ndugu wangu?
Safi.
Mbona kama una furaha? Nini kimetokea? Wifi yako yuko wapi?
Kaka, wifi kaondoka.
Ameondoka ameenda wapi?
Mimi sijui. Anadai mimi na wewe hatumpendi. Kaka, mimi naomba nikwambie tu ukweli. Siku ile hapa wifi ndo alompiga mtoto wake mpaka akadondoka chini. Amedai mimi na wewe hatumpendi kwa sababu sikumtetea. Nilimwambia ndo alofanya, alitaka mimi niseme mimi ndo nilofanya, ndo maana kaondoka.
Basi mdogo wangu usilie, sawa? Mimi naomba uvumilie mdogo wangu. Sijajua atakuwa ameenda wapi, lakini na nitampata. Ila vumilia mdogo wangu, unajua mimba zilivyo. Ya? Yaani mimba zilivyo, kuna mimba inakuja inaweza ikakupenda au isikupende. Mimi kama ile mimba ndo inipendi kabisa, kila siku vituko kwangu. Nalala sebleni, nalala wapi hivyo. Vituko haviishi kwangu. Basi naomba uvumilie mdogo wangu, sawa? Najua huko nyuma alikuwa anakupenda sana na ndio maana nikakuleta hapo uishi naye. Na nilikuwa natajua ndo muangalie. Sawa?
Kaka, mimi naombi.
Sawa, nakusikiliza.
Naomba ukienda kumchukua wifi, mimi niondoke, maana wifi hanipendi.
Hapana bana mdogo wangu. Usilie basi. Sio kwamba wifi yako hakupendi. Kwani kipindi cha nyuma nyinyi mlikuwa hampendani nyinyi? Si ndio mlikuwa mnapendana sana?
Ndio.
Basi vumilia basi, ni mimba tu hii. Hili ni vazi la muda. Sawa mdogo wangu? Hili ni vazi la muda.
Mimi nitaenda kumchukua wifi yako. Nitarudi naye hapa kwa sababu kila kitu kimeshakuwa sawa. Na namshukuru Mungu kwamba mtoto watu yuko mzima, hana hitilafu yoyote, tunalipoteza tu fahamu.
Basi la jambo zuri, na ukienda kumtafuta kamwambia kama asiogope kurudi, kwa sababu mtoto watu amepona, labda ameogopa kwenda polisi ndio maana kaondoka.
Sawa, hamna shida. Mimi nadhani atakuwa tuko ile ndugu yake pale, nitaenda kumfuata. Sawa.
Ah, kaka.
Basi ngoja mimi nijiandae nikaoge, maana sijalala usiku mzima.
Pole.
Asante.
Ah.
Ah, ndugu yangu.
Nakwaje?
Ah, kama kawa vipi?
Fresh mishe.
Ah, fresh. Vipi, mbona kama haupo sawa hivi, shida ni nini?
Ni kweli ni mambo ya kifamilia tu, changamoto hizi, unaelewa? Tena afadhali hata nimekuona, kuna sehemu nataka unisindikize. Maana wife nyumbani hayupo. Kuna sehemu ameelekea.
Vipi? Kuna tatizo kwani?
Hamna, ni mambo ya kifamilia tu, machangamoto. Unajua mjamzito yule. Kwa ameondoka ameenda kwa ndugu yake, hapa ndo namfuata. Alafu pia pale nyumbani kuna tukio lilitokea, kuna mtoto aliumizwa. So mambo kama hayo, ni changamoto tu ndogo ndogo za kifamilia.
Alafu mke wako si mjamzito anakaribia kujifungua yule.
Ya, ndo anaelekea huko.
Sasa unapata tabu ya nini? Mwache ajifungue salama aende kwao. Eh? Wewe unapobaki sasa ukifika kwenye ule wakati wetu eh? Tunaingia zetu Tabata pale, eh? Tunaingia Sinza Kitambaa, tukitoka hapo Mbezi Lubumbashi, eh? Wanawake wapo hivi. Alafu buku tatu tatu, 3,000 ndugu yangu, nakosa 3,000 utoe upwilu.
Nikwambie kitu. Unajua ndo maana kuna tofauti kubwa watu ambao wameoa na ambao wapo single. Tunawatenga kwa sababu nyie bado mna mambo ya kidunia. Mimi nina familia, nikienda huko small sijui nikamchukua mwanamke sinaleta magonjwa nyumbani kwangu. Na mtoto anakuja sasa hivi. Acha na mambo, tuenze tu anisindikize.
Sawa wewe ndugu yangu umependa sana tu tatizo.
Sio kupenda wewe, tuende tu bana. Mambo ya kifamilia.
It's okay.
Shem, karibuni.
Asante Shem, mambo vipi?
Poa.
Mambo.
Poa.
Shem za saizi.
Salama shemeji. Haya, umemtoa wapi mwenzako? Umemtoa wapi? Maana Tony toka jana hujalala nyumbani. Eh? Si ndio? Na unajua tena umeoa. Mimi mkeo wa ndoa Tony wewe nyumbani. Unataka kuniambia umelala wapi wewe? Tena nitafuta. Unanitafuta Tony? Mwanangu, take advantage.
Kwa maana hivi mke wangu, wewe hujui mimi nilipotoka? Jana mlifanya nini pale nyumbani?
Kwa hiyo wewe ulishindwa kumpeleka mtoto kwa mwachia wazazi wake? Eh? Si ungewachia wazazi wake yule mtoto hata kama kazimia, ungefikisha hospitali ukawachia ana baba yule. Au yule mtoto wa kwako mwenzani yule mwanamke mimi sijui.
Mke wangu, hebu kuwa na huruma basi. Yaani kila siku, kila muda unafoka, kila muda unafoka. Kwa nini lakini? Basi tulia hata mara moja.
Basi sawa, mimi nimeshasamee. So Tony sijui upoje, ni una haraka haraka Tony. Bado sijamaliza kuongea kuyatoa yaliyo moyoni kwangu. Tony ushajisogeza sasa hapo kwa kunukia harufu yako na sijui umetoka wapi wewe. Eh? Wewe usubiri. Ah, shemeji ni bata mmekuja wawili. Maana leo mwanangu toka asubuhi hajatikisika. Mwanangu toka asubuhi hajacheza, amenuna mno ni. Maana ninavyoona nitakuja kumzaa mwanangu sura imekunjamana hivi kwa sababu ya roho mbaya ya huyu rafiki yako. Shemeji sikia, nataka mcheze salabu na nataka mvae vijola. Shemeji yangu na ulivyo mwembamba, ukivaa kijola wewe atapenda atakuwa kama Halima eh? Ehe. Yaani kama nakuona. Shemeji nataka univalie vijola. Nimbie tarabu mcheze tena mkivaa na Tony ulivyo mweupe wewe kama nakuona mme wangu.
Sisi ndo tuvae vijora tucheze taarabu. Hivi mke wangu unajielewa kweli wewe? Huko sikunizalilisha mimi?
Hutaki kuvaa vijola kucheza kumfurahisha mtoto wako. Kwa hiyo Tony unataka nizae mtoto amekunjamana uso, si ndio? Tony nampiga. Tony nampiga huyo mtoto.
Tusubiri. Basi tutavaa hivyo vijora.
Aisha afuatie.
Ila mke wangu sio unatudhalilisha mke wangu.
Kwa hiyo hutaki? Aisha rudi. Aisha rudi. Sitaki, sitaki. Nampiga. Nampiga. Napiga tumbo Tony. Shemeji kubali tu.
Basi. Aisha nenda.
Fuata vijola Aisha.
Yaani nakwambia shemeji, nataka mcheze, nataka mjilegeze, nione nyonga shemeji yangu. Huyu mtoto atafurahia huko tumboni.
Sasa sisi tuna taarabu tunachezea wapi? Tunajulia wapi sisi kucheza taarabu?
Vijola.
Wewe nivumilie mwanangu.
Tena kama wewe shemeji ukivaa kijola wewe nakuona kama Aisha utapendeza.
Unajua mjamzito wewe.
Vaeni. Vaa.
Serious?
Mke wangu kweli sisi tuvae vijora mke wangu?
Toni kama hutaki sema. Nampiga mtoto Toni.
Basi nachukua. Sasa uweke hiyo nani pembeni. Mke wangu lakini unavyonifanyia hivi unanidhalilisha. Afu tena nipo
Shemeji kama mtaki semeni. Semeni shemeji mtoto wa rafiki yako. Sema nimpige kibao mtumboni. Sema nimpige kibao mtu kama mtaki kucheza semeni.
Basi sisi tumeshakubali tunavaa nini?
Shem, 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 basi tunavaa shem.
Mbona kelele? Wewe nivumilie mwanangu. Yeye atapita ni siku moja.
Geuza vizuri kijola kimejikunja. Geuza ndani nje nje ndani.
Ni siku moja tu atapita.
Amejua kunizalilisha. Ili limeniliza sana.
Mke wangu natukosea.
Shemeji hicho kijola kimekukaa. We kama unamwona Halima kwenye shughuli na alivyo mwembamba shemeji umependeza.
Kapendeza.
Basi hapo nataka nione ni nyonga shemeji yangu. Mwanangu kutumboni lazima atasema ndio, ba mdogo mbona naye? Toni vaa. Mwanangu anataka leo kufurahi. Toni vaa basi.
Si hivi nimevaa.
Haya.
Sasa basi tunacheza kitu gani?
Chezeni.
Sisi tunajua nini kwa hizo nyimbo zote? Wewe unajua taarabu wewe?
Nijulie wapi ndugu yangu?
Basi na kwa hiyo Toni hujui kuimba tarabu, si ndio? Toni hujui tarabu. Basi sawa, nitawaimbia isiwe kesi. Haya, mzunguke. Jiangalie juu mpaka chini, kisha shemeji mnanitia hasira nyie. Shikeni hivi, shikeni vijola, kwani kama wanawake.
Hivi naweka jamani, si hivi vidole hivi.
Toni mimbangu nataka kucheza vizuri Toni.
Nimesha haya nimeweka nacheza. Imba nyimbo.
Weka mkono ule kule Toni.
Huu.
Shika vizuri Toni.
Hiyo huu anashika huu.
Basi sawa. Yaani hapa mimi mtongo hapa anaona kama mademu, yaani hapa anaona wanawake watupu, yaani mlivyopendeza kama wanawake watupu. Tena kama wapo amemfana make mdogo eh? Shikeni hivi haya. Hivyo, hivyo Toni we, hivyo Toni. Jiangalie juu mpaka chini shemeji we, kisha niambie unanisumbua. Hebu Toni subiri. Yaani Toni shemeji anacheza utazani mimba ya kwake, si ndio?
Ya kwangu.
Kwa hiyo Toni wewe huangalii mtoto anataka nini, si ndio?
Sasa mke wangu mimi si nimecheza kabisa maana
Cheza kama rafiki yako anavyocheza. Shemeji anajua kuyarudi. Shemeji nyonga inaonekana. Shemeji anamumunyuka. Cheza Toni, mfurahishe mtoto tumboni. Toni mtoto toka asubuhi amenuna tumboni, yaani hajacheza, hajatikisika.
yaani umeniambia niweke vidole hivi, nimeweka, nacheza. Haya basi.
Toni mwanangu anakuona, anashuhudia.
Haya, imba. Imba basi cheza.
Haya. Jiangalie juu mpaka chini, kisha legeeni jamani, jilegezeni. Tambie unanisumbua nini we Aisha, twende. Jiangalie juu mpaka chini, kisha niambie unanisumbua nini mpaka nikae niko hadidi. Twende chini, hadidi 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 we, jiangalie juu mpaka chini, kisha niambie unani hapo adidi adidi chini adidi adidi. Ah, wewe Toni pambe. Toni pambe wewe. Jamani nyie, yaani mmefanya mpaka mtoto wangu kutumbeni namsikia anapiga du du du. Nyie ilikuwa sio poa. Yaani mpaka mtoto wangu mimi anashukuru. Mwanangu sasa hivi namsikia anatikisika. Maana mtoto wangu toka asubuhi alikuwa amekunja sura, utafikiri unamuona Toni vile utotoni kwake. Lakini sasa hivi namsikia mwanangu sasa hivi ana amani ya moyo. Amefurahia. Babake mdogo umemburudisha wewe. Toni umeona? Sema Toni unajua ukirudi mume wangu unajua wewe. Umeona Aisha? Aise, basi shemeji, mimi hapa tena sina baya. Naweza kuruhusu kaondoka. Sawa? Ila kesho tuna shemeji muda kama huu, nitampa tena mtoto wangu faraja.
Basi sawa shemeji. Mimi Mimi naomba niende, maana kuna harakati zangu zingine nataka nikazifanye.
Hamna shida shemeji yangu.
Ah, nitoe basi.
Endelea kuswaga huko hashi. Ni shemeji bye. Niswaga huko. Nakwambia wanajua kucheza wale.
Mimi mwanangu, hii ni mimba tu. Ndio maana tunafanyia vyote hivi. Yeye basi nitunzia si siri.
Yaani mwanangu mimi wa kuvaa kijola, yani mimi navaa nanengua. Ah! Mwanangu umenizalilisha kwa kweli.
Sasa kwani mimi sijavaa ndugu yangu? Mbona wote tumevaa? Hii ni mimba tu, yani mimba ikiisha hii anajifungua vazi la muda lile. Anajifungua kila kitu kinakuwa sawa.
Yasema ndo ndugu yangu, sasa nifanyaje sasa? Ah.
Ndio hivyo. Mke wangu, hem, naomba urudi nyumbani. Utakaa hapa mpaka lini? Hivi kweli napakimbia nyumbani kwako?
Hivi tu nini ambacho nielewe? Mimi kweli kwangu sijakataa. Sawa mume wangu, ila tu pale unihamishe. Kwa sababu yule mdogo wako mimi anipende, ana roho mbaya. Hapa ni Mungu tu namshukuru yule mtoto hajafa. Hivi angekufa nyinyi singesema kizimbani nyinyi kunishtaki. Leo mimi ningeenda kuzalia jela nyinyi kwa sababu ya roho yenu mbaya. Na sidhani kama kwenu sio wachawi. Ule uko wenu mimi naujua mbaya. Uko wenu una roho mbaya. Na yule mdogo wako mimi namuhisi Patra ana chembe chembe ya uchawi. Sio bure, anipendi yule dada, anipendi. Wifi anipendi mimi najua. Toka umemleta pale nyumbani kuna vigumzo vimeingia.
Mke wangu, mambo si yameshaisha. Kule kama jirani umeshaongea naye kila kitu kipo sawa. Basi twende nyumbani kwako mke wangu. Sawa.
Bora Aisha umekuja. Kaa hapo. Shehe, mshikamoo.
Mwaba vipi?
Poa. Aya. Mimi mume wangu hapa anataka ulie.
Nani anataka ulie?
Mtoto wangu anataka aone chozi lako, anataka asikie unalia, yani kama umepigwa, anataka asikie babake unalia.
Sasa mambo gani hayo? Mimi nalia nini sasa?
Tony hujui kulia? Tony hujui kulia. Kwa hiyo hutaki kulia mbele ya mtoto. Mwanangu take advantage.
Sasa mimi nilie kwa kipi sasa?
Tony huwezi kulia. Tony huna machozi.
Aya, nalia. Maneno tuache, nalia.
Tony huna machozi.
Nalia, nalia.
Tony unanigizia sauti, si ndio eh? Tony unashinda kuheshimu mimba yako ulionipa Tony, unanigizia sauti. Tony unalia hivyo? Nataka sauti nzuri, sauti kama umepigwa kweli. Kama vipi? Basi Aisha akupiga mabao matatu ili ulie vizuri.
Sasa mambo kupigana natoka wapi? Kwani mtoto anaona nikipigwa mabao?
Tony, kumbe hutaki mtoto wako akishuhudia unapigwa Tony.
Mke wangu bana, sasa unaanza kunikera bana. Ah.
Mwanangu take advantage. Tony hutaki kupigwa Tony. Tony hutaki kupigwa.
Sasa si nalia, subiri nilie, subiri, haya subiri.
Niache Tony, niache.
Nalia, haya basi haya. Haya nipige.
Inaniuma, mimi sio mjinga kubebea mimba Tony.
Haya.
Mimi nakubebea mimba kwa akili zangu timamu.
Aisha nipige.
Aisha mpige mabao matatu.
Tayari.
Mpige mabao matatu ya nguvu.
Dada.
Shemeji huyu. Mtoto anataka apigwe. Au na wewe utaki, au na niondoke kwako. Nina mume unajua amenifuata.
Basi, basi.
Hey, Aisha unampiga hivyo. Mtoto wangu anataka asikie mabao makubwa, mpige. Hivyo, hivyo, hivyo. Hilo lingine. Mpaka mwanangu tumboni anatikisika. Lia, lia mume wangu lia. Tulie wote. Hadi mwanangu anafurahi tumboni. Tony. Pole.
Shemeji nisamehe.
Wewe thamani ya nini? Mimi mwanangu ndio nataka aone hivyo. Anataka aone babake analia mbele yake. Vipi umeumia? Wewe sema haumii, baba haumii.
Nimeumia.
Baba haumiagi.
Sijaumia, sijaumia mke wangu.
Baba haumii hivyo.
Sijaumia.
Mtoto mwenyewe huko tumboni anafurahi. Huo ndio wanaume. Safi mme wangu.
Sawa. Kwa hiyo tunaenda nyumbani.
Nyumbani nishakwambia siendi. Mimi niko hapa kwa mdogo wangu. Kama unataka niende nyumbani kwako basi pale nihamishe. Maana mdogo wako ana roho mbaya sana. Mdogo wako uko wenu nyinyi wabaya, mna roho mbaya.
Na si habi za kwa nyinyi wachawi, nyinyi wanga. Na kwa taarifa yenu, mtoto nikimzaa nyinyi siwapatii, nitamlea mwenyewe. Kumekucha. Kumekucha Tony. Na ndio maana nilisema wewe usibaki hapa kwa mdogo wangu, utakuja kuniletea jau. Wewe utakuja kunifanya mimi nikae na kimuemue. Tony, unaingia chooni kufanya nini?